Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe Selemani Jafo ameelezea miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika wilaya hiyo na jimbo la Kisarawe ikiwemo shule, zahanati na kadhalika. Ameongea hayo katika mkutano wa kusikiliza kero katika kata ya Homboza wilayani Kisarawe.
Kazi kubwa imeendelea kufanyika kwa ajili ya kuboresha kata hii. Na Mheshimiwa DC, kwa sababu hapa leo hii ukiwa maeneo haya japo umepita pita, lakini leo hii ukiwa na fursa kubwa, kata hii mwanzo tulikuwa hatuna kituo cha afya. Tulihangaika, tumejenga kituo cha afya cha hapa Msimbu. Kwa hiyo wilaya ya Kisarawe tukiwa tunajivunia kwamba tayari tuna vituo vya afya 6 vinafanya kazi, viwili tunavimalizia vile vya Gwata na Kiluvya. Lengo letu ni kwamba ndani ya mwaka huu tutakuwa na vituo vya afya 8, miongoni mwa kituo cha afya kingine tumekijenga hapa Msimbu, ambao imani yetu kubwa ni kwamba watu waweze kupata huduma inayostahili, na hasa kina mama wanaopata uzazi pingamizi waweze kupata huduma hata ile ya upasuaji. Lengo kubwa tuwaokoe maisha ya ndugu zetu, ya wanadamu wote. Katika hili kata hii, Mheshimiwa DC, kwa sababu hapa tunasema tuliweza kufanya kazi hiyo kubwa, lakini tumeendelea katika kuboresha swala zima la ujenzi hata wa zahanati. Katika kata hii kijiji cha Maguruwe ilikuwa haina zahanati, kijiji cha Msimbu kilikuwa hakina zahanati, kijiji cha Kitanga kilikuwa hakina zahanati, Luhangai hakuna zahanati. Lakini tumehangaika Msimbu zahanati tumeshaifungua mpya, imefungua karibu mwaka jana, lakini Maguruwe zahanati iko mwishoni. Nadhani si muda mrefu wataalamu watapelekwa pale kwa ajili kutoa matibabu. Lakini Kitanga hivi karibuni tulipeleka fedha zingine kuhakikisha zahanati ya Kitanga tumepeleka milioni 50 zahanati iweze kukamilika. Hali kadhalika Luhangai ujenzi umeanza kwa kutumia mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kwa kasi kubwa tunaendelea naye katika kata hii. Haya yote yanaonyesha kwamba kata hii ilikuwa na changamoto kubwa, kwa hiyo juhudi kubwa zimeendelea kufanyika katika kata hii. Upande mwingine, Mheshimiwa DC, leo hii ndio maana tumekuja hapa vile vile ni sekta ya barabara. Sekta ya barabara ina changamoto, lakini kuna juhudi imefanyika. Mheshimiwa DC, leo hii wilaya yako ina jiografia kubwa sana. Inawezekana mtu mwingine hapa Msimbu asijue habari za Kisangire, asijue habari za Titu, asijue habari za Dororo na kule Kihale. Lakini wilaya yako nafahamu ni kubwa sana. Sehemu nyingine unapata hata majimbo mawili matatu. Lakini tumeendelea kuhangaika. Nilisema kule, leo hii for the first time Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa uthibitisho sasa barabara ambayo sasa inatangazwa ujenzi wa kilomita 35.1 ambayo itaenda mpaka kijiji cha Chale pale, ujenzi wa kiwango cha lami, ambayo leo hii tumepita pale tumeona kandarasi nyingine wanajenga zile kilomita 1.7 inaendelea, ambayo hiyo sasa itafika mpaka kijiji cha Chale. Na hiyo kazi Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali na ametoa fedha, itajengwa kilomita 35 kwa awamu ya kwanza, kwa awamu moja. Hakuna hata wakati mmoja Kisarawe tuliweza kupata kibali hata cha ujenzi wa kilomita 10 kwa wakati mmoja. Ni safari hii tu Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kilomita 35.1. Sasa tunajenga barabara hiyo itaenda mpaka pale Chale kwa ile barabara kuu ambayo mnafahamu inaunganisha wilaya yetu na wilaya ya Rufiji. Lakini hata hivyo tunahangaika hizi barabara zetu ambazo kupitia TARURA. Ndio maana hapa tuna meneja wa TARURA. Simama kwanza watu wakuona meneja wa TARURA. Mtandao wa barabara za TARURA, kaa chini. Ni ndefu, ambayo tunahangaika maeneo yote. Ndio maana nimesema unaweza kukaa hapa usijue shida ya mwenzako ya Gwata, Dororo ama kule Kihale, Mafizi. Tunaendelea na ujenzi huu. Changamoto yetu sasa iliyobakia kwa ukanda huu ni barabara yetu hii. Na kumbukeni tuliandika mradi wa kilomita takriban 26 na meneja yetu ambao ulikuwa unaunganisha kuanzia Zogoa nani huko uende mpaka pale Masaki kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Lakini fedha hiyo manake haiwezi kutoka kwa wakati mmoja. Awamu ya kwanza imepatikana, imefika mpaka hapo mwisho. Manake mradi ule ulikuwa ni andiko la wilaya mbili, Ilala na Kisarawe, kuunganisha angalau eneo hili ni eneo la changamoto kubwa. Sasa kipande hichi kilichobakia mpaka kwenda Masaki kina changamoto kubwa. Hata kikijengwa, changamoto yake ni kwamba eneo hili ni eneo la kiuchumi. Malori yanapita, vijana wanapata ajira kwa ajili ya shughuli ya mchanga. Je, tuzuie shughuli za biashara za mchanga ama tuzuie malori yapite au yasipite? Kwa hiyo bahati mbaya hata ikijengwa barabara hii inaharibika. Lakini kama serikali siku ile nilipokuja mwezi uliopita nikasema tutahangaika tupate fedha barabara hii japo tuirekebishe kwanza. Tukihangaikia huku tupate hata kipande cha kilomita 1 moja cha barabara lami, lakini barabara hii iweze kupitika. Tunashukuru sana, hivi karibuni tumepata takriban milioni 200 kwa ajili ya kurekebisha barabara hii. Lengo letu kubwa ni kwamba wananchi waweze kusafiri. Na ndio maana kandarasi hii siku ile nilipokuja kule nimesema tunatafuta mkandarasi, tunatafuta fedha. Fedha tumeshapata. Kazi hii sasa inaanza.
Na nani hapa, bahati nzuri mkandarasi ameshapatikana, kazi hii sasa yuko katika stage za awali kuirekebisha barabara hii. Nini maana yake? Hichi yote inafanyika ni kwa sababu wananchi waweze kuhakikisha wanashughulika zao za uchumi. Tutahangaika kwanza kuirekebisha kwa kiwango hicho kilichokuwepo, lakini huku tunaendelea kuhangaikia tupate hata mita 500, tuendelee kuijenga kwa kipande cha lami. Lengo kubwa barabara hii iweze kuimarika, wananchi waweze kupita vizuri.
Niliposti kwenye Instagram yangu, nilipokea komenti 18 kutoka Homboza kwamba njoo Homboza, barabara mbovu. Na mimi nikapita hapa kimya kimya, kwenda na kurudi, mgongo ulikuwa na kichomi.
Roma.
Na Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka, nilikupigia simu nikakwambia, Mheshimiwa Waziri, inabidi sasa ule mchakato wa barabara tuambie Homboza. Ukasema na mimi nilikuwa nimeshamwelekeza mtu wa TARURA. Nikamuuliza mkurugenzi, mkurugenzi akasema Mheshimiwa DC, nipo tayari kwa maelekezo. Lakini kizuri zaidi, mwenyekiti wa chama akasema mimi nimeshawaandikia ile barabara, watu wa malori wanapita kule wanalipa kodi, wananchi wanahangaika. Nawashukuru sana kwa kukubali Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo wananchi, mimi nina upendo kwenu, mlinikaribisha wa kwanza kuliko watu wote, ndio maana tuko hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, najua umuhimu wa kikao, wewe nenda, tuachie hapa, hamna shida. Wewe kapige kazi hapa, kila kitu kitaeleweka. Kuwa na amani kabisa. Na mimi wananchi, naomba muwe huru, msitishwe na mtu yeyote. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wa wilaya, mnielewa? Kwa hiyo msiwe na hofu.